Mtazamaji wa Stein TV, hapa nilipo nipo maeneo ya soko la Rwamishenye na nipo hapa na mjasiriamali au mfanyabiashara atuelezee hali ya biashara ipoje. Mimi naitwa Alisa Aristides. E bwana, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Lentu Senatus Special.
Okay, kama ulivyosikia nimekuja hapa kuzungumza na wewe, uniambie ni hali ya biashara yako ikoje?
Hali ya biashara ni nzuri.
Okay, ni nzuri kivipi? Wateja ni wengi au?
Wateja sawa, wateja ni wengi na pia na mali kwa kipindi hiki zinaonekana kwa wingi.
Okay, zinaonekana kwa wingi, sio kama au kwa sababu hakuna mvua sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi tukiangalia kipindi cha nyuma mvua ilikuwa ni nyingi, kwa sasa hivi imepungua, alafu na mazao yanapatikana kwa urahisi.
Okay, sasa unajua ukiwa mfanyabiashara au mjasiriamali kuna vitu unapitia, hasa changamoto, labda kwenye kuleta mzigo, usafiri mpaka unaufikisha hapa, unapata changamoto gani?
Kwa mimi hapa na biashara kama kuna zile nazolima mwenyewe, kama kuna mboga mboga, kuna zile ambazo nanunua kwa wenzangu, kwa mfano kama vitunguu, nyanya, viazi, hivyo ndio kuna kuwa na changamoto, na hizi ambazo nalima mwenyewe inakuwa na changamoto. Lakini nitaanza kwa hizi ambazo nakuwa nanunua mwenyewe. Changamoto iliyopo ni ile kufuata shambani, na pia changamoto nyingine ni ushuru barabarani na ile kusafirisha. Na hii ambayo unalima mwenyewe, changamoto kubwa huwa ni mbolea.
Sasa unajua mjasiriamali, hizo changamoto lazima kila watu wanazipitia, si ndio? Wewe unafanya fanyaje ili at least uziepuke kidogo? Sio unajua kuna ile 100% labda changamoto iko unasema Mungu wangu sijui nitafanyaje, na unaziepukaje? Yani ni njia gani unazotumia ili uepuke hizi changamoto kama hivyo usafiri? Maana ushuru huwezi kuuepuka, lazima ulipe, au unasemaje?
Ni kweli ushuru huwezi kukimbia, maana kila kitu sasa hivi unapoenda kukata ushuru lazima upewe na risiti.
Sasa hiyo ndo kodi yako ya ushuru.
Kwa hiyo sasa tukiangalia kwa mfano hizi niweze kama hizo changamoto ambazo inabidi niziepuke, huwa ukishalipa ule ushuru inakuwa inakupunguzia hiyo usafirishaji. Yaani kwa mfano, ila mara nyingi kama sisi bidhaa huwa tunaongea na madalali. Maana unakuta dalali ndo anajua eneo lilipo husika la kufuata ule mzigo. Kwa maana kama mimi nikienda moja kwa moja shambani inakuwa ngumu mkulima kuniamini.
Mimi nikajua madalali wapo kwenye labda nyumba, madalali wa nyumba, madalali wa magari, kumbe hadi kwenye hizi biashara za labda nyanya, vitunguu, naona hapa una karanga, kwa na nyie mna madalali.
Yaani kwenye hivi vitu kama hivi tunakuwa na madalali. Maana tunavyoenda kuchukua mzigo huwezi kwenda wewe direct. Kwa hiyo tunakuwa tuna madalali, unamwambia bwana mzigo ukipatikana nitafute. Maana kuna ile ukiwa unaenda, kuna ile unaweza ukaenda ukakosa mzigo. Na hapo umeshatumia nauli, malazi, unapokuwa ulipofikia kule. Hasa tunarahisisha ile, tunatumia wale madalali. Kwa hiyo akipata ule mzigo, rahisi kunitafuta mimi na kufanya kuongea naye mkulima na kufanya naye biashara.
Kwa hiyo madalali wanasaidia kutatua changamoto zako.
Unaweza kwa hali nyingine madalali wanasaidia kidogo. Maana tunaepuka ule usumbufu wa malazi kufika kule nini. Unaweza wakasaidia na wenyewe pia.
Okay. Sasa kwenye biashara hakunaga changamoto tu, kuna na faida, labda wateja ukishaleta mzigo wako wanakuja,
Kwa hapa Rwamishenye wateja wapo, lakini unabidi unatengeneza mbinu tofauti tofauti. Naona kwa mfano kama hapa mimi nauza vitunguu, nauza hiki, nikaamua kuleta na mboga mboga. Kuna watu wengine wanakuja kuchukua mboga za jumla hapa, nauza jumla na rejareja, na vitunguu nauza jumla na rejareja. Kwa hiyo niangalia jinsi hali inavyobadilika na mimi nabadilika kulingana na mazingira yalipo.
unabadilika kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo wateja ni wapo.
Wateja wapo, namshukuru Mungu wateja wapo wanapatikana, maana sijakwama sehemu yoyote. Ninachokihitaji, wateja wanachokihitaji nawapatia.
Okay. Sasa unawashauri nini vijana ambao wapo nyumbani, wadada, wakaka ambao hawajishughulishi na kitu chochote?
Kwangu mimi nawashauri vijana sasa wapambane. Sasa kwenye kilimo, kilimo kina faida kubwa sana. Yaani ukiingia kwenye kilimo ukiangalia kwa mfano kama kilimo cha vitunguu, sasa vinachukua muda mrefu kukua, lakini unaweza ukaweka kilimo ukawekeza, lakini ukawa unafanya kwenye kilimo kingine kile cha muda mfupi. Maana sasa hivi kuna kilimo cha muda mrefu na muda mfupi. Kwa hiyo unaweza ukachukua mboga, kwa mfano kama mboga mboga ni siku 21 zinakuwa zimeota, umeanza kuvuna, umeanza kusambaza mtaani. Vitunguu vina almost miezi 6. Ukija kwa mfano kama nyanya almost na zile miezi 5, 4. Sasa kuna nyanya za muda mrefu na muda mfupi.
Okay, kwa hiyo wakaka, wadada au vijana waliko nyumbani wafanye kazi.
Yani nashauri wapambane kweli, yani maana sasa hivi tunavyoenda kwa mama Samia rais wetu, yani apambana tufanye kazi kwa bidii.
Na ameshasema kazi iendelee.
Hiyo lazima tuendeleze hiyo kazi, lazima iendelee. Yani nawashauri sana vijana wapambane, maana hali inayoenda mbele ni ngumu sana.
Okay, mimi nashukuru sana kwa majibu yako, umenijibu vizuri. Asante, na nitakuja tena kukutembelea nijue unaendeleaje na biashara yako inaendeleaje.
Nashukuru sana Stein TV kwa huduma hii mnayotupatia, maana ni njia mojawapo, maana ukiwa unafanya kama mtangazaji huu, kuna ni moja ya njia nyingine unapatia wateja.
Tunakupromotia kazi yako.
Kwa hiyo ni rahisi kupatia wateja. Ndio hivyo.
Mtazamaji wa Stein TV, kama ulivyosikia nilikuwa na mazungumzo na mjasiriamali huyu. Umesikia changamoto, umesikia faida anazozipata na ametoa ushauri kwa vijana waliopo nyumbani. Kama uko nyumbani, bwana, naomba ufanye kazi. Mimi naitwa Alicia Aristides kutoka Stein TV.